Katika makuzi ya mtoto nje na ndani ya darasa. Nchini Kenya tumeshuhudia visa vingi vya mimba zisizopangiwa na watoto kugeuka kuwa wazazi. Jinamizi la homa ya korona limetupa taswira nyingine kabisa, tofauti kabisa kuhusu udhibiti wa watoto majumbani ili kukumbatia maadili yatakavyowawezesha kuondokana na yale tunayoyaona kwao kwa sasa. Ni kipi ambacho mwalimu humtendea mwanafunzi au kumshauri anapokuwa shuleni ndipo tusione uozo wa maadili? Katika siku za hivi majuzi tumeona hata tungo za vijana mitandaoni wakidai ni nyimbo za kisasa, nyimbo zilizojaa maneno ya uozo wa kiwango cha juu sana. Kwenye mjadala wa leo tunauliza, kumbe mwalimu ni muhimu kiasi hiki? Watoto wakikosa kwenda shuleni hawana wa kuwashauri vyema majumbani? Ndiyo mada yetu hii leo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno. Wageni wangu ni Jacqueline Onyango, naibu mkurugenzi wa taasisi ya kukuza mitaala nchini KICD. Vilevile tuko naye Mwalimu Pamela Odengo, mwalimu wa shule ya Kianda School hapa jijini Nairobi, na bila kumsahau tuko naye katika jopo hili Mary Muma, mkuu wa shule ya sekondari ya St Ignatius Loyola Magadi jijini Kisumu, na kisha tuko naye ndugu Simon Nawate ambaye ni mzazi anajumuika nasi katika kiwango hicho ili tushauriane naye kwamba je, mzazi ana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba hali iko namna gani. Kwa hivyo basi ningependa kuchukua fursa hii adimu na adhimu kukushauri kwamba wewe mtazamaji unalo jukumu vile vile la kumshauri mtoto huyo ambaye yuko nyumbani kipindi hiki kirefu cha nini ya corona, msimu wa corona huu, ambalo ni jinamizi ambalo limetuvamia sana ulimwenguni kote. Na hivi basi ili kufungua mada hii ya leo, ningependa kumpisha huyu mwanadada ambaye hatumtambui jina lake vizuri, sijui ni mwanasiasa wa wapi, ambaye alitambua vizuri kwamba je, kumbe mwalimu ana nafasi nzuri sana katika makuzi ya mwanafunzi. Hebu tumsikilize.
Na mambo ya corona. Watu walikuwa, serikali ilikuwa inaweka kidole kwa walimu, inaweka kidole kwa walimu. Walimu wakisema tunataka watoto wakae hapo for tuition, wanasema I think ziwe nazi zisendi. Oh, walimu wanataka tu pesa. Sasa si wamejionea? Si wameshindwa kukaa na watoto wao wenyewe nyumbani? Hii muda hii kidogo tu unasikia maelfu na maelfu wamepata mimba. Hongera walimu kwa kazi mzuri. Watu lazima waheshimu walimu. Mwalimu ni mlezi wa watoto. Sasa muda kidogo anaanza sasa mtamulika macho wapi kusema walimu ndio wanabandika watoto mimba?
Asante sana, ametufungulia kipindi kwa leo kwa kutupatia kibwagizo kizuri sana kwamba hongera sana mwalimu kwa kazi nzuri. Kwa hivyo mwalimu unayo jukumu, mwalimu yeyote ambaye uko katika Jamhuri ya Kenya au dunia nzima, tunakutambua vizuri, na ndio maana basi hii leo tungependa tujadiliane vizuri tukishauriana kwamba mwalimu basi inapokuwa kwamba mtoto hayuko nawe, yuko nyumbani, tufanye vipi? Mtazamaji wangu utashiriki nasi katika kipindi hiki cha leo kwa kutuma arafa bila malipo 22155 22155 ili tushauriane, utaje uko wapi na ungependa kutoa ushauri gani katika kutambua nafasi ya mwalimu. Bila kupoteza muda basi ningependa kwenda kwake Jacqueline Mshingo, samahani, Jacqueline Onyango. Jacqueline Onyango akiwa yeye ni naibu mkurugenzi wa taasisi ya kukuza mitaala nchini KICD. Tuelezee kwamba wewe umeshuhudia nini kwa kipindi hiki ambapo tupo wanafunzi tuko nao majumbani.
Asante sana ndugu Frank. Nafikiria kwa wakati huu ambapo watoto wako nyumbani, wazazi wamepatwa na kazi ngumu, kwa sababu kwa kawaida hawapo na watoto wao kwa muda mrefu. Tunajua kwamba watoto huwa shuleni kadri ya miezi 9 wakati ambapo wanasoma, na wazazi wako na watoto wao kadri ya miezi 3. Wale ambao wako boarding ndio kuna tofauti, lakini kwa kawaida ukilinganisha kazi ile ambayo mtoto anafanya shuleni na ile anafanya nyumbani, nyingi inafanywa shuleni. Kwa hivyo kwa wakati huu watoto wamepata pia changamoto kwa sababu wanategemea wazazi ambao sio walimu. Unajua mwalimu ni yule mtu ambaye amesomea hiyo kazi. Kwa hivyo kuna familia ndipo watoto waweze kuendeleza mambo yao shuleni. Lakini yule mzazi sasa, hata ukimuuliza kwa mfano wakati huu curriculum ni nini, bado hajaelewa kwa sababu alikuwa amemtegemea mwalimu. Kwa hivyo nafikiria wakati huu wazazi wamewajibika sana kwa kujaribu Kuhakikisha kwamba watoto wanafanya kazi fulani pale nyumbani, iwe ni kazi ya shule, wakijishughulisha pia na kujaribu kupata maelezo kutoka kwa walimu. Kwa hivyo hiyo inatambulika wazi basi kwamba kazi ya mwalimu ni muhimu sana, na wazazi ni lazima, hata ikiwa korona ipo ama itakapoisha, wakumbuke sasa wakati huu umekuwa ni funzo kwamba ni lazima wawe karibu na walimu ndio waweze kusaidia kuwaelekeza watoto. Kila mtu ana wajibu wake, mzazi ana wajibu wake, mwalimu ana wajibu wake, na ni lazima wawe marafiki ikiwa watoto wataweza kuelekezwa vizuri.
Aha. Asante sana dada Jacqueline Onyango. Nikija kwako mwalimu Pamela Odengo, wewe tuelezee mchango wa mwalimu hasa, manake sasa hivi mwalimu hayuko karibu na mwanafunzi pale, ndiposa tunashuhudia vijana tunakutana nao mitaani wakifanya mambo ya ajabu ambayo kwa kweli watu ambao wako makini sana katika maadili katika jamii basi wanasikitika kwamba hali si nzuri. Mchango wako.
Asante sana Bwana Frank. Mwanzo kabisa ningependa kukuambia kuwa najivunia kuwa mwalimu na hii ni kazi ambayo inahitaji kujitolea na pia nakuwa na uvumilivu. Kitu ambacho ningependa kusema kuwa kutokana na huu ugonjwa wa corona umesababisha mambo mengi sana kwenye sekta ya elimu, na tukiangalia upande wa wanafunzi tunaona kuwa wamejaribu kujaribu kusoma kwenye mtandao, lakini si vile, na hawatasoma vizuri sana kama vile tulivyokuwa tukisoma uso kwa uso. Kwa hivyo utaona kuwa kuna ulegevu upande wa mwanafunzi, mahali ambapo kama hawana vipindi vya mtandao basi wanaambulia kutembea kule mtaani, wanatembea ovyo ovyo, au wanaingia kwenye mtandao ambao pia hauhitajiki, wanazuru zile sehemu zenye zina mambo machafu machafu kwenye mtandao. Na hata hivyo utaona kuwa kuna visa vingi sana ambavyo vinajitokeza kwa sababu ya maovu ambao wanafunzi au watoto wanashuhudia, kisha wanajaribu kuiga hayo mambo, kisha tunapata mambo kama mimba za mapema na kadhalika. Kwa hivyo mimi kama mwalimu nitasema kuwa nidhamu imerudi chini kidogo, si kama vile ilikuwa wakati ambapo wanafunzi wanapokuwa shuleni. Yale maelekezo na yale mafunzo ambayo wanafunzi wanapata tunapoonana uso kwa uso ni muhimu sana kuliko yale ambayo unazungumzia tu kwenye rununu au unawapatia tu kwenye mtandao na hawakuoni, hauwezi jua mtoto anafanya nini. Ameshiriki kwenye darasa ndio, lakini baadaye, kisha baada ya mtandao wanafanya nini? Wako na wazazi, lakini sasa je, wazazi wanaajibika vipi? Hapo ndipo tunajaribu sasa kujiuliza sisi kama walimu, je, tutasaidia vipi wanafunzi pamoja na walimu ili tuweze kuwalea hawa watoto kwa pamoja?
Kwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya St. Ignatius Loyola Kisumu, Mwalimu Mary Muma, tuelezee kwamba sasa hivi unasikitika kwamba hali si hali katika makuzi ya watoto majumbani mwetu bila walimu basi kuwa karibu na wao.
Asante sana Mwalimu Frank. Kweli mimi nasikitika kwa vile mambo ambayo tunaona haswa mitaani, mambo ambayo tunasoma kwenye mitandao, matangazo ambayo tunapata ni matangazo ambayo yanahuzunisha sana. Maanake kama wenzangu walivyotazama ama walivyosema ni kwamba watoto ni kidogo wanapoteza mwelekeo. Hatuwalaumu wazazi kabisa kabisa, manake watoto pia wanafaa wajibike. Lakini jambo ambalo linanisikitisha ni kwamba iwapo watoto watazidi kukaa nyumbani jinsi ambavyo inatarajiwa, kama tulivyoangalia katika kipindi kilichopita, itakuwaje? Manake hata baada ya mazungumzo bado tunaona kwamba hali ni ile ile. Kwa hivyo tuna wasiwasi, na ndio maana bado kama walimu tunaendelea kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia hawa watoto hata kama wako nyumbani. Na nasema kwamba sisi hatujawaacha kama tulivyosema wiki iliyopita, tutaendelea kuangalia. Na ningependa kusihi walimu wenzangu kwamba mahali tunapoishi tunaishi pamoja na watoto, hata kama sio wa shule zetu. Watoto ni watoto. Ukimwona mtoto ambaye anapoteza mwelekeo, tafadhali usisite, mwelekeze, zungumza naye, manake hatujui. Na kama tunavyowaambia walimu kila mara, usijifunge kwa shule fulani, mimi ni mwalimu wa St. Ignatius, manake kesho utapelekwa Kianda School.
No.
Ama wakati mwingine utapelekwa shule nyingine, hata Machakos Girls.
Kwa hivyo mtoto ni mtoto na ni jukumu letu walimu kuangalia, tusibague kwamba huyu ni mtoto wa labda shule ya msingi, wa chekechea. Mtoto ni mtoto.
Aha.
Asante sana mwalimu.
Asante sana kwa kitambulisho hicho kizuri kabisa. Ndugu Simon Nawate, wewe ni mzazi na ukiangalia sasa hivi utakubaliana nami kwamba wazazi sasa hivi wanasema kwamba mzigo kweli kwamba kukaa na watoto nyumbani, kumbe mwalimu ana jukumu kubwa sana kuanzia Januari hadi Disemba.
Kaka Frank, mi nataka kushukuru sana kwa kunialika kwa mdahalo huu, na nataka niongee kama mzazi. Tumepata changamoto mingi, na huwa tunasema katika baya kuna jema. Wakati korona ilitokea, hakuna mmoja wetu aliwahi tarajia kwamba kutakuweko wakati ambapo kutatokea kitu inaitwa korona ambaye itatuchukua sisi miezi mingi na watoto katika machumba zetu. Lakini katika hii korona sasa, kama sisi wazazi tumetambua ya kwamba kumbe walimu wanafanya kazi nzuri. Kwanza nataka hata nitoe kongole zangu kwa walimu wote nchini Kenya kwa kazi ambayo wanafanya. Kwa sababu ya hili janga tumeweza kutambua sasa umuhimu wa walimu, na sasa tunajua ya kwamba kweli mwalimu akiwa na watoto yeye ako anawaelekeza vizuri. Mimi kama mzazi kaka Frank, nasema mwalimu ni kama mboni ya jicho letu. Mwili bila mboni haina mwangaza. Sasa nimeona kumbe mwalimu yeye ndiye mboni ya jamii. Mwangaza unaingia katika jamii zetu kupitia kwa mwalimu. Saizi watoto wako nyumbani, karo yote ulilipa, kila kitu ukatimiza, lakini umerudishiwa watoto nyumbani, na wengi wetu tuko na majukumu ya kufanya. Huyu mtoto ulilipa shule, lakini anatakana sasa saizi uangalie vile atakavyokula, uangalie vile atakavyokaa, na huwezi mfuatilia kila mara. Sasa imekuwa changamoto kubwa katika inji yetu na ulimwengu kwa jumla. Asante kaka.
Naam, basi mtazamaji, ningependa vile vile nikufahamishe kwamba tuliwahusisha Wakenya wetu katika maeneo mbalimbali nchini kuchangia hoja hii, na ndio maana basi ningependa kukupa fursa hii tusikilize walivyosema kule maeneo ya Meru.
Jambo la mwalimu na mwanafunzi, hili ni jambo ambalo bila shaka walimu walikuwa na majukumu mzuri sana na muhimu sana kwa hawa watoto. Lile tungelipenda ni wazazi majukumu yao, warudie majukumu ya kutunza watoto, kwa sababu leo usimwachie mtoto peke yake mwalimu. Leo imeonekana kuwa hata mzazi mwenyewe akibaki na mtoto anamshinda. Watoto wasichukue kuwa ni mzazi asichukue mzigo ule unafaa kubaki na mwalimu peke yake. Hata yeye anafaa kuwa anajukumia mtoto, kwa sababu leo unaona mimba za mapema zimekuwa nyingi, kwa sababu tunawachilia majukumu yetu kama wazazi, tunaenda kupatia watu majukumu mengine. Ukibaki na mtoto wako, baki na mtoto mpaka afike miaka 25, 26 apate kitambulisho, ndio umwachilie huyu mtoto awe ni mtu mzima ambaye anafikiria anakwenda wapi na anatoka wapi.
Tumekuwa tukiona kazi ya walimu sasa. Sasa hivi watu wengi ndo wana appreciate chenye walimu wamekuwa wakifanya pale shule. Since ukuwa shule haungesikia any cases with to do with pregnancy, maybe drug abuse and everything. So yeah, sahi as parents they can see what teachers have been doing, and I think they can appreciate that.
Na basi tumesikia maoni hayo kutoka kwa hao ndugu zetu wa Kenya kutoka maeneo ya Meru. Nikirudi kwako dada Jacqueline Onyango, ulikuwa ukiongea nami juzi kuhusiana na alternative ways of ensuring kwamba watoto wanaweza wakapewa nidhamu fulani ama washughulishwe ili wasijihusishe katika masuala ambayo yanakinzana na maadili na ili wasiishie wangalijua tunapofungua shule Januari mwaka 2021. Ungependa kutoa mchango gani kwamba what else can we do?
Asante kaka Frank. Ndiyo, tunaamini kwamba hata wakati huu ambapo watoto wako nyumbani kuna mambo mengi ambayo wanaweza kujihusisha nayo. Nakubaliana na walimu wenzangu waliosema kwamba ukiwa mwalimu we ni mwalimu, si lazima uwe kwenye shule, lakini hata pale nyumbani ukiwa huko utapata watoto ambao wanahitaji msaada na unaweza kuwapa. Mimi mwenyewe ni mwalimu, nilihitimu shahada ya physical education, lakini wakati nikikutana na watoto Ingawa mimi sio mwalimu wa Kiingereza, utanipata na wafunza Kiingereza kwa sababu kuna yule ambaye ni alfabeti tu ndio position anataka kufunzwa. Kwa hivyo unaweza kuwaelekeza kwa njia ndogo ndogo ambazo unazo uwezo. Nikikumbuka wakati tulifunga, wakati corona ilipoingia, kisha rais akasema shule zifungwe, nilichukua leave nikawa niko nyumbani. Sasa kule nyumbani unaona watoto kwa sababu wako wanaelewa ni nini kinaendelea, wako kila mahali. Sasa nikapata group ya watoto kama 15 wakiwa wanakuja kwangu, karibu na kwangu kuokota kuni. Kwa hivyo nikawauliza, hizi kuni wakati mkiokota ni mchana ndio mnakuja, lakini tangu asubuhi mnafanya nini? Wanasema wanacheza tu, na hiyo ni kawaida na watoto kwa vile kwa sababu wakati hawapo shuleni kile ambacho wanafikiria kwanza ni mchezo. Kwa hivyo nikawauliza ni darasa zipi ambazo wako, nikawa niko na watoto kutoka darasa la 5 hadi darasa la 8. Kile nilichofanya ni kujumuika na walimu wenzangu. Nilitafuta walimu wawili watatu pale nyumbani. Hao watoto 15 walikuwa ni watoto wasichana. Mimi nikiwa msichana nikaona sasa hapa ndio kwenye kazi iko, kwa sababu ikiwa wataachiliwa wakuwa wanatembea tu huku na huku watapatwa na shida. Kwa hivyo nikiwa na walimu wawili, wao wanajishughulisha na hizo subjects ambazo watoto huwa wanasoma, mimi nikaingilia kazi ya life skills. Hao wasichana nikiwaacha, ulikuwa mwezi wa 4, tukaagizana nisije nikapata yeyote amepotoka, na kila mara nikiwa jioni nikitoka kazini napiga simu na wazazi, naongea na wazazi wao nijue kama bado wameshika mwelekeo ambapo tulikuwa tumekubaliana. Niliporudi juzi, nafikiria ilikuwa wiki moja iliyopita, hao wasichana bado wapo na wakiwa bado wanajishughulisha na mwalimu yule ambaye anawasaidia. Kwa hivyo ni lazima hata sisi kama community, sio kama kwamba mzazi lazima kuwe ni yule ambaye alimzaa mtoto. Sisi pia ambao tuna ujuzi wa kulea watoto tunaweza kusaidia kama guardians. Kwa hivyo nafikiria wakati huu hata ukikumbuka matamshi ya Cabinet Secretary juzi alisema lazima watoto hata wakiwa nyumbani tuwashughulikie tuwezavyo. Kwa hivyo mambo ambayo tunalalamikia kwamba watoto wanapotoka ndio wataingia kwenye drugs ikiwa hawataelekezwa, inafaa sisi wenyewe basi tujitoe. Ikiwa utaona watoto wanafanya mambo kama hayo, lazima ujaribu kuwaelekeza ndio wajue kwamba ikiwa hata mwalimu hayupo, ndio wanajua mwalimu shuleni huwa karibu sana, lakini hata mwalimu hayupo, nikikanyaga nje nitapatana na community, na bado community watahitaji niweze kufanya yale ambayo nafanya kule shuleni.
Aha.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba sisi wote tusije tukawa tunalalamika tu. Jaribu pale uwezavyo kile ambacho unaweza fanya. Mimi naamini kwamba hata kama ni mtoto mmoja tutaokoa, tuhakikishe kwamba wakati shule zikifungua baada atakuwa shuleni, hapo tutakuwa tumefanya kazi. Kwa hivyo tusiwachilie tu kwa sababu sisi wenyewe sio walimu.
Aha. Naam, asante sana. Kwa njia ya SMS naona Wakenya wanamiminisha, wanatoa taarifa hapa ambazo zinafurahisha na kuwapa moyo walimu. Wazazi wengi hukwepa majukumu ya watoto, ya kuwalea watoto. Napongeza walimu kwa sababu pengo lao limeonekana. Jina lake ni Gadwa kutoka Narok. Asante sana ndugu Gadwa. Mwalimu kweli ana kazi kubwa, hajataja jina lake. Hujambo Mwalimu Frank, mimi ni George. Mwalimu ndiye mwongozo katika jamii na bila hao wengi wanapoteza mwelekeo. Please sina huyu anaongea mambo mengine. Anasema haya, mwalimu huelimisha, hutunza, hulea, hushauri, huelekeza, hunidhamisha na ni daktari. Kinachokosa sasa ni ushauri. Aheshimiwe. Mwaura mwalimu kutoka Nakuru. Asante sana mwalimu Mwaura. High time for the parents and the government to appreciate the role of teachers to guide and mentor learners. Henry Momanyi kutoka Kitale. Kazi ya mwalimu ni nzuri, jina lake hajataja. Haya, huyu anasema kwamba huyo aliyetanguliza kipindi hapo ni MCA huko Vihiga, anaitwa ni MC kutoka Vihiga ambaye alitambulisha kipindi pale akisema kwamba walimu hongera. Asante sana mtazamaji kwa kushiriki nasi katika kwa njia ya SMS 22155. Nikija kwako Mwalimu Odengo, wewe tuelezee ukiwa mwalimu wa kike, kinachokupa kero sana kuhusiana na watoto wetu wasichana ambao wanakumbwa na jinamizi la mimba zisizopangiwa, wakati huu ambapo kumbe mwalimu angekuwa basi na yeye mwanafunzi hasingejipata katika vishawishi vya kupata mimba.
Asante sana Bwana Frank. Kama vile nilivyosema mwanzoni kuwa watoto wako na huru mali ambapo hawatangamani na wazazi jinsi ilivyotakikana, na ninasikitishwa sana nikisikia visa hivi vya mimba za mapema, kwa sababu ni kuwa unapata wazazi wameenda labda tuseme kwa mfano kazini, hawajui kuwa wanapoacha nyuma wanafunzi au watoto wao wanashiriki katika mambo yapi. Ndiposa unaona kuwa wanaingia kwenye mtandao. Mtandao ule sijui kama wazazi wamewapa nywila, wamewawekea nywila kwenye vile vifaa ambavyo wanatumia, au vifaa hivyo viko huru mahali ambapo wanazuru sehemu yoyote ile ambayo iko kwenye mtandao na waweze kujifunza mambo machafu machafu. Na wengine unapata kuwa baada ya kujifunza hayo mambo machafu wanajaribu kuiga hayo matendo, ndiposa wanaambulia kwenye hayo matendo ambayo hayapendezi. Hata hivyo pia unapata kuwa kama mzazi hajampatia mtoto wake ratiba ile ambayo anastahili kufuata akiwa shuleni, basi mtoto anaambulia kuwa bila kazi yoyote ya kufanya kwenye nyumba, anaenda kutembelea mwenzake, anazunguka huku na kule. Lakini mzazi akimpa ratiba ya kufuata kuanzia asubuhi hadi jioni, kuwa akiamka asubuhi atapata staftahi, kisha ajihusishe kwenye masomo yake, labda adurusu kazi yake, akimaliza ajisaidie na vile anaweza kuwa mwanafunzi au mtoto wa kike. Kusema kwa mfano, mtoto wa kike anaweza fanya kazi gani nyumbani? Anaweza kupika chakula, labda yeye atapika kishuka kwa sababu ako nyumbani, afue nguo, wampe yale majukumu ambayo yanamtambulisha kama mtoto wa kike nyumbani. Kisha akimaliza hayo majukumu, basi ajiingize kwenye masomo, asianze kutembea tu ovyo ovyo, asianze kutoka nje ovyo ovyo. Na wazazi pia wajaribu kuangalia kuwa wanapowapatia watoto hawa vifaa vya kutumia ili waweze kuingia kwenye mtandao. Je, wako karibu kuona ni nini ambacho wanaona kwenye huo mtandao? Je, wako na ruhusa ya kuingia kwenye sehemu fulani ambazo hazistahili? Kwa hivyo mzazi ni lazima ampe kipimo kwenye hicho kifaa ambacho anakitumia.
Naam, asante sana. Tunapoelekea mapumzikoni, basi ningependa nikuulize Madam Mary Muma kwamba kwa sasa Kenya inashuhudia kipindi cha corona, walimu mnalipwa mishahara vizuri tu. Kwa hivyo mnapokuwa mnalipwa sasa hivi, mna jukumu fulani ambalo mnaona kwamba mnaweza mkasaidia angalau ili tusijipate katika hii hali ambayo tunaona kwamba kumbe mwalimu anapokuwa mbali na mwanafunzi anaweza akajipata pabaya.
Asante sana Mwalimu Frank, mbona kweli natabasamu kutokana na swali hilo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza mbona walimu wanalipwa mishahara ilhali hawaendi kazini. Lakini ikumbukwe kwamba mwalimu yuko kazini kila wakati, usiku na mchana. Lazima tuwajibike kila mara. Kwa hivyo hata tukilipwa mshahara, ningependa kuomba wale ambao wamekuwa wakiuliza maswali kwa nini walimu wanalipwa, ni kwamba mwalimu ako kazini. Na ndio maana unaona sisi tunasikitika sana na tunajaribu kila mara kuona jinsi ambavyo tunaweza kusaidia watoto. Wengine wamekuwa wakilalamika kama tulivyoona katika utangulizi pale, yule mama akisema mwalimu hata akiambiwa usifanye tisheni anataka kufanya, kwa sababu si kwamba anataka pesa, lakini anataka kuona kwamba yule mtoto amesaidika. Janga hili la corona kweli hata sisi tumeshangaa, ni ile tu hakuna jambo ambalo tunaweza kufanya, lakini tutafanya tuwezavyo ili tuweze kuwasaidia hawa watoto. Tutaendelea kupokea mishahara. Asante sana serikali, kwa sababu sisi tunawajibika. Na ninapokaa hapa nazungumza na walimu wenzangu kwamba tusipoteze matumaini, tuendelee kufanya kazi. Hata wale wenzetu ambao labda walikuwa wameajiriwa na tume ile ya kusimamia shule, tafadhali msipoteze matumaini. Juzi tuliona kwamba kitita fulani kitakuja kuletwa, labda mtapata maziwa, msife nyoyo. Jambo jingine Mwalimu Frank ambayo ningependa kuzungumzia kama sijasahau, ingawa hujaniuliza, Ni kuhusiana na mambo haya ambayo wazazi anapoleta mtoto shuleni anakuambia, mwalimu, huyu mtoto nimekuachia. Wazazi tuachane na jambo hilo. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kuchukua mtoto wako ukamkabidhi mtu mwingine. Sisi tunakusaidia tu, na tunakusaidia katika kipindi fulani, majukumu mengi ni yako. Na ningependa vile vile kuwajulisha wazazi, wacha mambo ya kupeleka mtoto kwenda kukaa na mwingine, kaa na mtoto wako. Jinsi ambavyo unaweza kumlea ama kumkanya mwanao ni tofauti na jinsi ambavyo mimi nitamkanya mtoto wa dadangu. Manake ule ukali, mimi ninavyozungumza hapa Mwalimu Frank na watoto, si kwamba mimi ni mwalimu tu, mimi ni mwalimu na tena mzazi na tena na mjukuu. Kwa hivyo nimebobea katika ulezi. Na ninaposema kwamba si vizuri mzazi kumwacha mtoto wake kwenda kuishi na mwingine, naelewa.
Asante. Naam, asante sana kwa hiyo hoja ambayo umezua, ambayo ni kwa kweli tutalizungumzia baada ya mapumziko. Mtazamaji, tunazungumza kuhusiana na nafasi ya mwalimu, mchango wa mwalimu katika makuzi ya mtoto. Kwa hivyo tunashukuru kwamba mnamiminika hapa katika kutoa jumbe zenu, na nafurahi kwamba Wakenya mnafuatilia kipindi hiki ambacho kimebobea sana katika masuala ya elimu katika Afrika Mashariki na Kati. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali, kipindi ni Dau la Elimu, hapa ni KTN News.